To my channel. And also press this bell icon.
We thank you, Jesus. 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 Hello, my good people. Good morning. Good morning. Champee, Elvis, Mama Mary, they are all okay. That is why we are here to thank Jesus. My good people, by the way, it is because of the grace of God. Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu, by the way. Mungu amekuwa mwema kwa timu Senior Dave. Amewalinda, amewaokoa despite mambo mengi ambayo yalikuwa yametokea. But now team Senior Dave can smile. We can also smile because we have seen God akiwa anafanya kazi. Imagine what Champee, Elvis, they are good, they are okay. We, mimi yesterday niliwaambia ile pesa, kuna watu wengine walikuwa wananiuliza, oh, Amanya, hiyo pesa sasa imekusanywa, unasema hiyo pesa huyu yule mwanamke achukue yule chini. Exactly. Ile pesa ilikuwa imeenda ikapewa Mavi Ngumu. Ilipoenda hivi, those people returned to normal. Kila mtu akawa yuko sawa na wanajishangaa, tuko wapi? Tuko aje? Imagine how is it? Ni nini kinaendelea? Sasa niliwaambia hawa watu ni wanaenda kuonyeshwa sasa video. Waanze kuangalia, angalia vile mmesumbua, angalia vile mmejinyea, angalia siri. Watashangaa. But what we can thank God for, by the way, Mungu amefanya makubwa. Na niliwaambia yesterday tukiwa live. Sasa hii team Senior Dave ndio inaenda kukaa na nguvu more than ilivyoanza. Manake nao Elvis, Champee, Mama Mary, they will be active in team Senior Dave. By the way, we have a reason to thank God. Tuko tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Manake nilijua na niliona tu yule Sofia alikuwa ametumwa kufanya tu mambo mawili hapo kwa timu Senior Dave. That is why akaletwa na pikipiki. Watu wengine wakawa wanauliza, hey, kwani chini anakujanga analetwanga na pikipiki? Si angekuwa anakuja in some means ambazo zinamuonyeshana ni chini. Hawezi, kwa sababu huko alikuwa anajua hii safari mahali inaelekea. Wako na pesa wanazochukua kwa Mavi Ngumu, hili hawa watu wengine Champee na Elvis na yule mwanamke waweza kukombolewa free kutoka kwa umachini. So that lady, kitu chenye kilimutuma akakuja barabarani, alikuja kuzuia ile safari, maana hakutaka ile safari iendelee, because alikuwa anajua ile safari ikiendelea, at the end of that journey hao watu wamekombolewa. Wakikombolewa, uchawi wamemiss kile kitu ambacho walikikusudia. So the main work ambaye alitumwa ni kuharibu ile mipango ambayo walikuwa nayo. That is why ulikuwa unaona anajaribu kufight, mara anajaribu kuuma Elvis jicho, angalau aone kama anaweza akarudisha zile nguvu za uchawi ambazo zimeondolewa ndani yao, akazirudisha. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu akishasema this is yes, itakuwa ni yes. Mungu akishasema enough is enough, tumechoka na mambo ya brafu na mambo ya Mavi Ngumu na mambo ya kichawi, we are tired. Na kweli tumechoka. Ndio sasa ikasemekana this is the end of you people. Hata kama mtang'ang'ana, hata kama mtajaribu, hata kama mtafanya vipi, but the truth will always stand. You will not be the winners. By the way, that is why mimi nasema we are going to thank God. Sasa This is the time that we have been waiting for. And Bravo soon anaenda kujinyonga. Maana atakuwa anajua kila kitu chake sasa kimeisha. Mavi Ngumu sent that lady ili akuje kuwaichaka ile mkutano, aharibu ile safari barabarani. Hata ulisikia pastor akisema ndani, hizi vituko sawa wanafanya hapo nyuma, wanataka mara kuruka kwa buti, mara kufanya nini, mara anataka anatoa Elvis nguo, mara anafanya nini. Yaani ni vituko zingine zinafanyika ambazo hata singeweza kusababisha gari iweze kukiuka iangushe watu, kama ulisikia pastor akisema hivyo. Lakini kwa sababu pastor alikuwa uwepo wa Mungu huko, kila kitu chao kikashindwa. Sasa wamefika baharini, drama bado ni hizo hizo. Anataka kung'ang'ana amake sure hao watu hawajakombolewa, lakini kwa sababu Mungu yuko, we have been praying to God ili hii safari iweze kuwa possible, ili mambo yote ya kichawi yashindwe kwa nguvu za Mungu. Wameshashindwa, all is gone, kile kitu imeisha. Sasa kile chenye kimebakia, manake already yule Mavi Ngumu asakabidhiwa ile pesa, pesa imeenda. Sasa ni ile pesa immediately imeenda ifunje finje zile madhabahu ambazo walikuwa wameweka between them and Mavi Ngumu. And then the whole team is all alright. That is why nakwambia mimi hapa I'm very happy because now the team is going to be more stronger than it was. Sasa itakuwa more powerful. Elvis, they are just there to help teams in the dev in conquering these monsters. Hey, by the way, ilikuwa ni kazi ngumu. It was a very difficult work. Sio kazi yenye ulikuwa unaona hivi useme ni kama ni kazi rahisi tu. Hii ndio ilikuwa the most dangerous mission than ever. Manake ni mission ambayo mnaweza mkaenda mkavamiwa na hiyo Mavi Ngumu, ikawa imeharibiwa, kila kitu kimeharibiwa, hata timu isirudi. Lakini kwa sababu za nguvu za Mungu, we can now smile. And I'm very sure Champee wakiingilia, Elvis wakiwa wameungana, waongeza more effort, hata our officers of the Jared, of the Charles and of the Ibrahim wanaenda kupatikana mahali wako in Jesus name. That is what I want to believe. I want to believe that mahali popote mahali waliko wanaenda kukombolewa na watakuwa wako sawa. Maana zile nguvu za wachawi sisi tuliomba zikatwekatwe ziishe, wasiweze hata kukumbuka what they were supposed to do. Mavi Ngumu aibu kwake, na bado the mission iwezi isha hivyo, ni lazima apatikane na yeye amalizwe. That is when tutasema the mission is now over. Let the team come back and we praise together. My good people, simbarikiwe as we are waiting for that video. Tuendelee ku pray for Team Senior Dave na mbarikiwe, and let us meet on the next video.